Na mvutano wa kisheria umeibuka kuhusiana na utumizi wa ardhi katika kaunti ya Turkana kwa ujenzi wa barabara itakayounganisha mataifa kadhaa ya Afrika chini ya mradi wa LAPSSET. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatuarifu kwa kina.
Viongozi wa Turkana wakiongozwa na Gavana Josphat Nanok wamefanya kikao na wakazi wa Turkana Kusini katika eneo la Lokichar na kuelezea kutamaushwa kwao na ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuchapisha kwamba tayari imeshatenga zaidi ya ekari 15,000 ya ardhi Turkana kwa matumizi ya miradi ya LAPSSET bila wao kuhusishwa.
Tulizungumza mambo ya kiwanja ya ndege na jeshi, tukazungumza na wizara ya barabara ya transport ya Nairobi, na tukaelewana kuwa tutatafuta ardhi. Tumekubaliana tutafute ardhi hapo Lodwar nyuma ya Naoitorom ya kuweka kiwanja kubwa zaidi ya kimataifa ya ndege. Sasa NLC wanaenda kuweka kiwanja sijui wapi huko Takinakamatosa, mahali hakuna mtu alikubaliana hao hata moja.
Nanok amesema ni kinyume cha sheria kwa tume hiyo kuchukua hatua hiyo bila kuwahusisha wakazi pamoja na kaunti, akitaka ibatilishwe.
So let it be on record. Serikali ya kaunti, kwa sababu ilikiukwa na ni mamlaka yake, tutaenda kotini tusimamishe hiyo gazette notice kwanza, alafu turudi kwa meza tuzungumze mambo ya kukomboa.
Ilani hiyo ilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali mwezi Februari tarehe 15 mwaka huu, fidia iliyopendekezwa pia ikikosolewa.
Mpaka sisi wote tuungane ndio tumemake hii decision. That's why we are calling stakeholders to make hii decision because it is a weighty issue.
Barabara ya LAPSSET inafaa kutoka Lamu hadi Turkana ikipitia kaunti kadhaa, na kaunti hizi zinafaa kutoa ardhi kufanikisha ujenzi, wakazi pia wakiwa na ati ati.